Kipindi hichi ambacho jamii imekuwa ikifesi matatizo mbalimbali ya kuhusu mambo ya afya. Tupo na mwandishi wetu hapa wa kitabu kipya, naomba atajitambulisha ili tufahamu ni mwandishi anaitwa nani na anajishughulisha na nini.
Kwa jina anaitwa Samuel Majumbi, ni mwanafunzi katika kozi ya Family and Consumer katika Chuo Kikuu cha Sokoine Morogoro.
Nini umuhimu wa hicho kitabu chako?
Umuhimu wa hiki kitabu, kwanza kitabu chenyewe kinaitwa Ratiba Bora ya Milo kwa Kina Mama na Watoto. Kitabu hiki umuhimu wake ni kwamba kina lengo lake kubwa ni kuwapatia elimu akina mama juu ya jinsi ya kula, hasa akina mama wajawazito, na jinsi ya kuwalisha watoto wao. Ndio muhimu sana hiki kitabu, kwa sababu watu wengi hawana elimu ya jinsi ya kumlisha mtoto wake na jinsi ya kula yeye mwenyewe akiwa anapokuwa na ujauzito, lakini pia na jinsi ya kumwandalia mwanae chakula au yeye peke yake.
Kwa kiuhalisia kitabu chako labda kimezungumzia zaidi vitu gani kwa kina mama wajawazito?
Kwa kina mama wajawazito sana sana kinaongelea jinsi gani ni muhimu kwa huyu mama kupata chakula ambacho ni kwa kitaalamu tunaita balanced diet au chakula kamili. Umeona? Lakini pia kitabu hiki kinamfundisha hata yule mama ambaye kashajifungua jinsi gani ya kumnyonyesha mtoto wake na umuhimu wa kumnyonyesha mtoto katika kipindi chote cha kuanzia anapomzaa, anapokuwa amejifungua mpaka miaka 2 au zaidi.
Labda kwa kudadafua kidogo, labda twende ndani kidogo kuhusiana na hichi ambacho tunakiongelea hapa. Umezungumzia kuhusu mlo kamili kwa mama mjamzito, labda ni mlo wa aina gani unaweza ukatuambia hapa ili watu wanaokutazama wapate kuelewa kidogo?
Sawa, mwandishi si mwandishi, ni kwamba mlo kamili ni mkusanyiko wa vyakula ambao unakuwa na walau unajumuisha magrupu matano ya vyakula. Tunapoongelea magrupu matano ya vyakula, mfano wake ni kama vyakula vya mboga za majani. Tunajua kuna vyakula vya kuongeza nguvu au vyakula vya wanga, vyakula vya protini na vyakula vinavyoongeza protini pamoja na madini.
Bwana mwandishi wa kitabu chetu kipya, tunakushukuru sana. Nadhani kwa kipindi kingine kijacho tutaendelea na mahojiano yetu.
Asante, karibu sana.
Na tunashukuru sana,
Au kuna swali zaidi? Mbona hawajauliza swali?
Kitabu chako tutakipata kipataje labda?
Sawa sawa, swali zuri sana. Kitabu changu kwa sasa hivi kinapatikana sehemu mbalimbali, lakini pia unaweza ukanitafuta mimi mwenyewe nikakupatia, au pia unaweza ukatafuta kuna baadhi ya maduka hapa Morogoro kinapatikana hicho kitabu, ambayo lakini bado sijaingia nao bia kamili, lakini atakapoingia nao bia kamili nitawataarifu. Lakini pia unaweza ukanitafuta kwa namba zangu pia ukakipata kitabu kwa urahisi zaidi.
Kwa gharama gani labda?
Kitabu hiki kinapatikana kwa shilingi 2500 tu, ambayo ni bei ambayo ni affordable au kila mtu anaweza kuihimili kwa hali ya Kitanzania.
Asante.
Asante.
tunashukuru sana.
Tunashukuru sana.
Karibuni sana.
Amen.
Karibuni sana.
Asante.
Haya.